Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital, ambapo leo dawati la habari kuu linaangazia hali ilivyo katika kituo cha mabasi cha Magufuli jijini Dar es Salaam, hasa kuelekea kipindi hiki cha msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Je, abiria na madereva wanazingatia nini hasa kipindi hiki?
Zimebaki wiki mbili kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, ambapo kama ilivyoada watu wengi husafiri kuelekea mikoani kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hizi. Katika kipindi hiki imezoeleka makampuni ya mabasi kuongeza nauli za safari.
Sasa hivi hali ya usalama ndio kama sasa hivi tunavyoelekezwa na jeshi la polisi. Tunatembea mwendo wa taratibu, unaona. Sio unaenda spidi kulingana na mwezi wa 12 huu, unaona. Abiria ni wengi, unaona, unaenda kwa tahadhari, ili unafika kwa wakati. Mimi naomba tu maajenti wetu wawe wasimamie kwa weledi kama wanavyoelekeza LATRA. Unaona, zitolewe tiketi za mashine. Hata mkaguzi akifika ndani ya gari anakagua kila abiria anakuwa na tiketi ya mashine. Unaona, awe agent ofisini, unaona, kuepuka tuna usumbufu wa abiria asikatie tiketi nje, aje ndani ya gari akate tiketi, apewe tiketi ya mashine, aende kwenye gari. Jeshi la polisi linajitahidi, japo ndio na mwingine kweli inatokea ajali, lakini sio nani, unaona, sio kwa kukusudia, unaona. Unaona, sasa sasa tunaenda vizuri tu, unaona, barabarani, unaona. Maaskari wanajitahidi kuelekeza watu wasi overtake.
Kwa mwezi huu wa 12 ambao tunapata nafasi ya kuwasaidia abiria ni kwamba abiria akishatoka mkoani wake, akishatoka mkoani, tunakuwa na ile utaratibu wa kupanga foleni. Kama unaweza ukawa unaona magari yakiingia, tunapanga foleni kwa ajili ya kupata utaratibu kwa ajili kila mmoja amchukue abiria wake. Hivyo basi kutokana na abiria anavyoshuka anakuwa na usalama, hasa pale ambapo anashuka anamuona mtoa huduma anakuwa na jezi ambayo ni sare, alafu pia inakuwa na namba. Kwa sisi ambao tunakuwa tunafanya huduma ya mizigo, kama mwenzetu mmoja wapo anakuwa anatoa mizigo afu hana jezi, huyo sio mhusika wetu. Ila tunamhakikishia abiria kwamba yeyote aliyevaa sare alafu jezi yake ina namba, iwe mgongoni au mbele ya kifua chake, tunakuwa tuna namba za kufanya kazi. Kwa mfano kama gari kishaingia, tukishapanga foleni, abiria anavyoshuka wengine wanakuwa hawaamini, kwa sababu hii ni kituo cha Magufuli ambacho mchanganyikaji ni watu wengi sana. Kwa hiyo kama mtu anakuwa haamini, anakuambia achana na mzigo wangu. Kwa hiyo ukimwambia achana na mzigo wangu, kama wewe ni mtu ambaye unakuwa sio muongeaji, lazima abiria bado ataendelea kutia nini? Mashaka. Ila ukimuelewesha kwa utaratibu, kwa uzuri, abiria anaamini kwamba mizigo yake iko salama. Hata kama tukiwa tumepita, tumempakilia mizigo, tumepita katika sehemu ya watu wengi, tukawa tumepotezana, tuna chumba chetu cha matangazo pale, tunafikisha mizigo yake pale, kwa hata yeye akirudi kuja kuuliza, anaikuta mizigo yake ikiwa salama pale kwenye chumba cha matangazo.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Lakini mamlaka inasemaje?
Kwa upande wa abiria, mapokeo ya hizi nauli mpya wengi wamepokea vizuri kwamba hizi nauli hazijapanda kwa kiwango ambacho kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na wasafirishaji, kwa sababu tumepandisha kwa asilimia 19 tu. Kwa hiyo nauli hizi hapa bado zinabebeka kwa upande wa abiria, lakini sisi tunaweka mkazo sana sana hawa wasafirishaji wasizidishe kiwango cha nauli ambacho sisi mamlaka tumepanga. Na wengi katika kaguzi ambazo tumekuwa tukifanya mara kwa mara wamekuwa wakichaji kiwango ambacho hakivuki ule ukomo wa kile nani nauli ambayo imeidhinishwa na mamlaka.
Sawa, lakini upi udhibiti wenu kuhakikisha kwamba risiti sasa hivi zinatolewa zile za mtandao za kielektroniki, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba bado wanapewa zile risiti ambazo sio rasmi, kiasi cha kwamba wanakuja na kugombana pamoja na makondakta na madereva?
Ya, hilo tatizo lipo, lakini ni baadhi ya makampuni Tunapofanya kaguzi huwa tunabaini kuna baadhi ya kampuni huwa zinatoa tiketi za aina mbili. Kuna tiketi ya kuandikwa kwa mkono, lakini pia tiketi za kutolewa kwenye mashine. Sasa tunapobaini kwamba kuna huyu msafirishaji ambaye anatumia vitabu kwa ajili ya kuandika hizo tiketi, cha kwanza huwa tunafanya ukaguzi kubaini kama tiketi ile ambayo anatoza ni halali. Lakini kama tukibaini kwamba sio halali, huwa tunachofanya kwa sasa ni kunyang'anya kile kitabu. Tunanyang'anya kile kitabu, lakini pia tunamwajibisha. Kwa sababu imekuwa sasa ni kile matumizi ya tiketi hizi za kuandikwa kwa mkono imekuwa sasa ni sehemu ya hawa wasafirishaji kujipatia kipato ambacho sio sahihi. Kwa hiyo sisi tunapofanya ukaguzi tunasisitiza matumizi ya tiketi za kielektroniki. Na tukibaini kama msafirishaji anaendelea kutumia hivi vitabu, kwa hiyo tunachukua hatua. Kwanza tunamwandikia faini, lakini pia tunamnyang'anya kile kitabu.
Lakini pia kumekuwa na suala zima la magari kukimbia na kusababisha ajali hasa kipindi hiki cha sikukuu na kadhalika, na mmeweka vidhibiti vya kuhakikisha kwamba mwendo kasi unapungua, lakini bado ajali zinatokea kwa wingi. Na lipi la kulizungumzia kuhusiana na hili?
Tunachoshukuru pamoja na ile zoezi la kutoa elimu mara kwa mara na kutumia mifumo ambayo tunayo kwa sasa hivi, kiwango cha ajali kimepungua kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na miaka mingine. Tunao mfumo wetu wa kufuatilia mwenendo wa mabasi unaitwa VTS, na tunao watendaji ambao wanafanya kazi ya kufuatilia magari yote yanapokuwa barabarani kwa kutumia huo mfumo. Kwa kama kunakuwa na dereva anazidisha mwendo, huwa tunawasiliana moja kwa moja na dereva husika au tunawasiliana moja kwa moja na mmiliki. Na kwa sasa hivi tuliofanya kwenye hizi ratiba za masaa 24 tumewataka hawa madereva wahakikishe kwamba wanasajiliwa kwenye mfumo wa VTS, lakini pia wanakuwa na kifaa cha kumtambua dereva anaendesha hilo gari kinaitwa iButton. Kwa hiyo kupitia kile kifaa ambacho kinamtambulisha dereva anaendesha gari kimeunganishwa na mfumo wetu wa kufuatilia mwenendo wa magari. Kwa hiyo tukibaini kwamba ili gari lina overspeed, tunaangalia ni gari linaendeshwa na dereva gani. Kwa hiyo tukiona kwamba kuna dereva huyo na nani ana overspeed, wa moja kwa moja tunawasiliana na wenzetu wa Jeshi la Polisi Tanzania na hatua zingine za stahiki zinachukuliwa. Tunao utaratibu wa kutoa leseni za kusafirisha abiria, na ili leseni iweze kutoka, jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba hilo gari linakuwa na usalama. Na ili tubaini kwamba hiyo gari ni salama, kwa upande wetu sisi Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini huwa tunamtaka msafirishaji awasilishe hati ya ukaguzi inayotolewa na Jeshi la Polisi. Na tukibaini kama hiyo hati ya ukaguzi inatilia mashaka, huwa moja kwa moja yale maombi yake tunamrudishia, kwa hatumpi leseni. Kwa hiyo lengo hasa hasa ni kudhibiti ubora wa haya mabasi yanayotoa huduma za masafa marefu. Nitoe wito kwa upande wa madereva kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria za usalama barabarani na kuhakikisha kwamba wanasikiliza maelekezo yanayotolewa na maafisa. Tunao maafisa wa LATRA ambao wanafanya kaguzi mara kwa mara huko barabarani, wanatakiwa wasikilize, lakini pia kuhakikisha kwamba haya magari yao yanakuwa na vibali vyote ambavyo vinatolewa na LATRA na vile nani yanakaguliwa mara kwa mara na Jeshi la Polisi. Lakini pia nitoe wito kuhakikisha kwamba hawa madereva wanazingatia ule ukomo wa mwendo wa gari ambao amewekwa kisheria na kuhakikisha kwamba wanatumia kifaa cha kumtambulisha dereva ambacho kinaitwa i-button. Lakini kwa upande wa abiria niweke msisitizo kuhusu kudai haki zao za msingi, kudai electronic ticket. Wanapotoa fedha wahakikishe kwamba wanadai electronic ticket. Electronic ticket zinatakiwa ziwe na taarifa za msingi za abiria. Wanapotoa hizo tiketi, wanapopewa hizo tiketi, wanatakiwa pia wana jukumu la kuhakiki hizo taarifa ambazo zimejazwa kwenye hizo tiketi. Kwa sababu sasa hivi kuna changamoto moja. Wakati tunaanza kutoa hizi ratiba za masaa 24, Sasa abiria wamekuwa wakichanganya muda wa safari. Unaweza kuchukua tiketi ukabaini kwamba huyu abiria atakuwa kusafiri na basi la saa 3 usiku, lakini yeye amekuja asubuhi. Umeona? Maana yake ni nini? Huyu abiria hakuzingatia kile ambacho kimeandikwa kwenye nini? Kwenye tiketi. Kwa hiyo analazimika tena kuendelea kukaa stendi kwa muda mrefu mpaka saa 3 usiku. Lakini kama angehakiki mapema kwamba muda wa kusafiri ni saa 3 usiku, kwa angeweza kujipanga kwa safari ya usiku. Kama nilivyokuambia kwamba kuna mfumo wetu wa kufuatilia mwendo wa magari ambao na wenyewe upo, yani masaa 24, lakini pia kuna watu ambao wanafuatilia kwenye huo mfumo kujua kwamba hilo gari linaendaje barabarani. Lakini wenzetu wa jeshi la polisi kwa sasa wameimarisha doria za mara kwa mara wanapokuwa barabarani. Kwa kushirikiana na LATRA pamoja na jeshi la polisi tumekuwa tukiweza kudhibiti hivyo vitendo vya matukio ya uhalifu kwanza barabarani au matukio ya mwendo kasi.
Abdallah Lubala ni katibu mkuu chama cha madereva wa mabasi wa MATA ambaye amebainisha sababu za kusababisha ajali nyingi za barabarani kutokea hasa kipindi hiki cha sikukuu.
Mwaka huu tunaona mabadiliko makubwa. Miaka ya nyuma kabla ya kuruhusu magari kutembea muda wote, saizi hapa abiria wangekuwa wamejaa. Lakini sasa hivi naona kuna mabadiliko, abiria waliopo ni wachache kwa sababu kuna uwezekano wa watu kuondoka wakati wowote sasa hivi. Kwa hiyo hiyo imeturahisishia, hata ule mfukuzano na msongamano wa magari umekuwa sasa hivi haupo. Unaona? Kwa hiyo ratiba hii si tunaona ni rafiki zaidi kwa abiria. Mimi kama dereva siwezi kulizungumzia. Wamiliki na mamlaka inayowasimamia wamiliki ndio wanatakiwa, kwa sababu sheria inasema mtu apate tiketi ya mtandao. Sasa kama tiketi ya mtandao haitolewi, mimi kama dereva sina madaraka yoyote ya kufanya kitu. Wasimamizi wa hiyo sheria na mamlaka inayohusika ndio inatakiwa ifuatilie kwa nini tiketi mtandao haitolewi. Of course kutembea masaa 24 ni lugha tu inayotumika, lakini gari zina ratiba maalum, japo zingine zinaanza usiku, unaona? Zinaanza usiku, zingine zinatembea mchana. Sio unaita anatembea masaa 24 lakini kwa vipindi tofauti, inategemea na kampuni inaruhusa muda gani mpaka muda gani. Unaona? Ila urahisi umepatikana kwa sasa hivi, mtu anaweza kuondoka wakati wowote atakapopata shida. Kwa mfano zamani nikipata shida saa hizi mimi mtu wa Mwanza siwezi kwenda tena mpaka kesho alfajiri. Lakini sasa hivi saa 8 kuna gari, saa 10 kuna gari. Kwa hiyo hiyo ni urahisi umepatikana kwa hilo. Ajali zipo kila wakati. Ajali ni ajali tu. Isipokuwa kuna mentality au tuseme kuna wazo ambalo watu wanafikiria wakati wa sikukuu ndio kuna ajali. Mimi sikubaliani na hilo. Hata kabla ya sikukuu ajali zilikuwepo na zimekuwa zikitokea. Isipokuwa saa hizi kila mtu anaangalia sana, kwa sababu kuna wakati wa peak ya watu kutembea. Na wanaosababisha ajali sasa hivi sio wale ambao ni watu wanafanya hiyo kazi mara kwa mara. Kila siku mimi nasema kuna ongezeko la watu wanaotumia barabara sasa hizi ambao sio kazi yao. Sijui unanielewa. Wewe ni ofisa fulani unafanya, una gari yako, huo unatoka kwako Kimara kwenda ofisini. Ndio dereva unaojua wewe. Lakini sasa hivi kwenye Krismasi unataka uende Mbeya kwenu. Unaendesha gari, hujazoea kwenda mwendo mrefu. Nyinyi madereva hivyo ndio wanaoleta matatizo. Madereva wa basi wao kila siku wamezoea, ni kazi wanaofanya. Kwa hiyo ajali inaongezeka sasa hivi kwa wale ambao sio wazoefu.
Kwa upande mwingine, wabeba mizigo kutoka kituo cha mabasi cha Magufuli wameelezea hali ya usalama wa abiria na mali zao katika msimu huu wa sikukuu ambapo watu wengi wanasafiri.
Kuhusu habari za hawa wapagazi wanaobeba mizigo, kama mfano asubuhi watu wamechelewa kwenye gari, muda mwingine anaweza kawa, kwa sababu hapa taratibu ni kwamba kwa kupitia abiria ni geti la kule, alafu mizigo yao inapitishwa huku. Kwa hiyo muda mwingine unakuta abiria na ile haraka haraka, unakuta wanapotezana na ule toroli. Lakini kuhusu usalama wa mzigo wake, hapa kupotezwa mizigo inakuwa ni nadra sana, kwa sababu toroli wana namba, wana jezi zina namba. Kwa hiyo anapobeba mzigo kumpelekea abiria kwenye gari husika, kama endapo amepotezana na yule abiria kutokana kwamba labda yeye kapitia kule, yeye kapitia huku, utaratibu uliowekwa hapa ni kwamba akishapotezana naye anapeleka kwenye chumba cha matangazo. Toroli ya kutoa mzigo hapa kupeleka stendi ya daladala. Na mwingine anaonekana ashakubaliana na abiria yake kwamba utanipa mfano 2000. Sawa, akapata na mwenzake pia na anaenda kule kule atampa 2000. Umeelewa?
Yani toroli mwenzake akachukua mzigo wa mwenzake akamwambia kama unaenda huko basi unganisha na huyu, mimi utaniletea shilingi 1000. Kwa hiyo anamchukua yule abiria anamwambia huyu utampa hela huyu hapa. Umeona? Kwa hiyo anachotaka anamfuata yule toroli aliyofaulishwa kwenda stendi. Mimi wito wangu ni kwamba vijana kama hao, stendi kubwa kama hii, au vijana kama hao hawatakiwi kabisa wawepo stendi, sababu hii ni stendi ya kimataifa. Watu kama hao ambao sio waaminifu hawatakiwi kabisa ndani ya stendi.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. Tunapatikana kama Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.